Fonndo kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, kama hukumu ya kusema aende au asiende itatokana na kile alichokifanya uwanjani, zinambeba sana, kwa sababu Simba tunafahamu katika Ligi Kuu Tanzania Bara 2024-25 ni kweli hawajatoa ubingwa, lakini kuna improvement kubwa mno ya Simba kulinganisha na msimu uliopita. Msimu huu Simba walipambania taji la Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka mechi ya mwisho ambayo ni mchezo namba 184 uliopaswa kuwa raundi ya 23 ukachezwa Juni 25 wa Kiporo. Ni mchezo maarufu wa dabi dhidi ya Yanga. Ni dakika zile 90 ndizo zilizokuja kuamua bingwa wa msimu huu, ambapo Simba bahati mbaya sana kwao walifungwa 2-0, watani zao wa jadi wakatoa ubingwa. Lakini ukilinganisha na msimu uliopita, Yanga walitoa ubingwa tofauti ya pointi 11 dhidi ya timu ya pili Azam, dhidi ya Simba ya nafasi ya tatu pointi 11. Yani michezo mitatu kabla ligi haijafikia mwisho tayari Yanga bingwa. Kwa hiyo kulikuwa na improvement kubwa. Simba msimu uliopita waliruhusu mabao 25. Msimu huu wameruhusu mabao 13, maana yake wamepunguza mabao 12, ambayo maana yake defensively kwenye kuzuia wameimarika kwa asilimia 44 kulinganisha na msimu uliopita. Kwa sababu ukichukua mabao 12 kama ndo kipimo ambayo wameyapunguza kutoka 25 ndo asilimia hizo 44. Lakini sasa ukiangalia sasa hizi small small details, Simba katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu ndo timu ya pili kwa kuruhusu mabao machache. Yani baada ya watani zao wa jadi Yanga walioruhusu mabao 10, wao wameruhusu mabao 13. Lakini timu ambayo ilikuwa ngumu kuifikia wapinzani na kupiga mashuti kulenga shabaha, namba moja ni Simba. Yani walikuwa na ukuta ambao wewe mpinzani kupata nafasi kuwajaribu kupiga mashuti kuwalenga makipa wao ilikuwa ndo timu ngumu sana. Ya pili ni Yanga, kwa sababu Simba ligi nzima mechi 30 dakika 2700 wamepigiwa mashuti 30 tu ya kulenga shabaha. Kwa lugha nyingine unazungumzia Musa Pimpin Kamara na wenzake kina Ali Salim Katoro, eneo lao la idara ya makipa walicheza saves 17 wakaruhusu mabao 13, ndio maana wanapata 30. Lakini kwa mfano waliofuatia kwa sifa hii ya kuwa hawafikiwi mara kwa mara makipa wao ni Yanga ambao walipigiwa mashuti ya kulenga shabaha 37, lakini wao wakaruhusu mabao 10, kwa maana makipa wao walicheza saves 27.
Sasa hapa Mbwaduke, kabla hujaendelea, tuwasifu viungo ama tuwasifu mabeki?
Yeah.
Kwa sababu hata mabeki inawezekana walikuwa hawafikiwi kwa sababu ya kazi nzuri ya kina Yusuf Kagoma.
Hapa takwimu zinaonyesha kwamba wote unaweza kuwasifu kwenye nyakati tofauti, lakini mabeki utahitaji kuwasifu zaidi, kwa sababu katika mpira kwenye kuzuia kuna matukio tunasema ya kiulinzi, hizi defensive actions, matukio ya kiulinzi ambayo tunahusisha tackling, interceptions, clearances, blocking, wakati mwingine mpaka mipira ya juu aerial duels, mipira ya chini ground duels. Lakini kabla sijaenda huko na kulinganisha hii msimu uliopita Simba waliporuhusu mabao 25, wapinzani waliipigia mashuti Simba mashuti 52. Mechi 30 kama hizi, si msimu uliopita. Mashuti 52 wakaruhusu mabao 25, manake saves zilikuwa 27. Yaani makipa walicheza save 27 afu bado waliruhusu goli 25.
Unazungumzia msimu wa 23-24.
Msimu 23-24. Sasa msimu huu mashuti kutoka 52 ya msimu uliopita ya kulenga shabaha. Hizi Kawambwa na wasikilizaji wako, small small details, vitaarifa vilivyojificha ili utoe conclusion, utoe hukumu kwamba safu au mchezaji binafsi alifanya vizuri au vibaya. Nimejaribu kutaja kwa ujumla kwanza ukuta. Kwa hiyo walipunguza mashuti kutoka 52 ya kulenga shabaha yakawa mashuti 30, wamepunguza mashuti 22. Umeshaona hapa? Lakini matokeo yake msimu huu maana yake kama ukuta ule ulifanya kazi kubwa ni pamoja na kupunguza mashuti 22 ya kulenga shabaha. Twende sasa kwa mchezaji mmoja mmoja ambao ni mabeki. Hapa tunazungumzia Che Malone Fondoh. Huko kote nimeanza mbali kukuleta hapa nilipotaka kusema.
Ni sawa.
Hizi defensive actions, matukio ya kiulinzi. Chamou Karaboue yeye ligi nzima alicheza mechi 19 dakika 1449. Defensive actions alizifanya 69 ikiwamo kucheza mipira ya juu 27. Lakini kuna Abdulrazak Hamza. Hapa ndo nawataja mabeki wakati ambao ni partners wa Che Malone Fondoh, mabeki wakati. Abdulrazak Hamza yeye alicheza mechi 23 dakika 1740. Defensive actions alicheza 86 ikiwamo mipira ya juu 29. Sawa. Huyu Che Malone Fondoh yeye alicheza mechi 26 dakika 2141. Ni miongoni mwa wachezaji waliocheza kwa dakika nyingi uwanjani kwa msimu huu. Yaani ukiondoa Musa Pimpin Kamara, wanaofuatia katika tatu bora yeye yumo kwa ufupi.
Kwa sababu mwingine ni Jashau akacheza dakika 2000, amfikii Che Malone Fondoh.
Ndio.
Mohamed Hussein Tshabalala akacheza dakika 1798, Che Malone Fondoh dakika 2141. Sasa hizi defensive actions, Che Malone Fondoh ndio master wa Simba katika kuzuia, kazicheza 140. Nimekutajia wenzake hapa. Yeye 140, Abdulrazak Hamza ngapi? 86, Chamou Karaboue 69. Unaona utofauti huu? Mipira ya juu Simba nzima aliongoza kucheza mipira ya juu ni Che Malone Fondoh. Kacheza mipira 59. Umeshaona? Lakini hata kwenye tunapozungumzia safari ya Simba kwenda mpaka fainali kombe la shirikisho, yeye alikuja kuumia tunakumbuka vizuri. Lakini alicheza mechi 9 kati ya 12. Kwa hiyo alizikosa hizi mechi tatu sio kwa sababu ya kiufundi kwa kocha Fadlu Davids kwamba huyu hanifai, hapana, ni kwa sababu ya injuries, majeraha aliyoyapata. Alipocheza hizo mechi 9 alicheza dakika 678. Umeshaona? Na bado katika yale majukumu ya tackling, interceptions alifanya vizuri sana. Kwa mfano katika kwenye tackling, interceptions, kwa wastani tackling alikuwa anafanya 1.4 katika kila mechi, ambayo ukiangalia kwa mechi 9 unagundua ni around tackling 13. Lakini pia interceptions wastani wake ni huo 1.4 pa mechi, ukizidisha ni kwa around 13.
Mtu anaweza kujiuliza tackling interception ndo kitu gani?
Tackling, Kawambwa na wasikilizaji wako, ni kitendo kile rahisi kabisa cha kuingia uvunguni, kucheza mpira bila kusababisha madhara kwenye lango lenu, kwa maana kwamba uendi kusababisha faulo, ni kuingia uvunguni. Interceptions maana yake ni kuingilia mpira. Interception inaonekana katika maeneo yapi? Unaingilia mpira wakati mchezaji A anampasia mchezaji B, wote wa timu pinzani, wewe unawazidi maarifa, unauwai wa mpira kabla hujafika kwenye destination, kule ulikotumwa uende, kabla hujafika wewe unauwai. Hiyo ni sehemu ya interception. Interception nyingine, mchezaji wa timu pinzani ajaribu kudribble mpira kukokota, unamzidi maarifa, unauchukua, unaucheza, ni interception. Interception nyingine, mpinzani anajaribu kutuliza mpira, ile wanasema control chumba na sebule, pale anajaribu kutuliza tu, umefika umechukua, ni interceptions. Sasa hizi kazifanya pia 1.4 kwa hesabu kwa mechi Che Malone Fondoh, ambao mara 9 hapa utagundua ni around mara 13 12 kwa mechi.
Che Malone Fondoh.
Lakini kwenye ligi kuu hizi interceptions kazifanya mara 38. Kwa hiyo ukichukua kwenye namba kwa ujumla hapa ninachotaka kusema ni kwamba Che Malone Fondoh kwenye namba, kama ndio unataka umhukumu vis-a-vis au kwa kulinganisha na kilichofanywa na Simba msimu huu wakimaliza ligi wakiwa na pointi 78 ambao ni performance ya asilimia 87, ambayo katika rekodi za Simba tangu ligi kuu Tanzania bara ianzishwe mwaka 1996 kutoka kuitwa ligi daraja ya kwanza, hii ndo best performance namba 2 ya Simba.
Ndio.
Tofauti tu ni kwamba haijachukua ubingwa na ndio maana inahukumiwa sana, lakini ni kwamba Simba bora ni 2009 2010 ilimaliza na pointi 62 kati ya 66, performance ya asilimia 94. Simba bora ya pili kwenye ligi ni hii ya msimu huu, ambayo bahati mbaya haikuchukua ubingwa, ambayo tatizo ni kwamba wapinzani wake walifanya pakubwa zaidi, kwa sababu hata Simba ukiziangalia zile zinachukua ubingwa mara 4 mfululizo hivi karibuni, 2017 18, 17 18 Simba ilimaliza na pointi 69 tu, mechi 30, ilifunga goli 62, imeruhusu goli 15. Simba hii mechi hizo 30 imemaliza na pointi 78, imefunga goli 69, imeruhusu goli 13, ambazo goli chache kulinganisha na msimu ule, imefunga mabao mengi kulinganisha na msimu ule, imepata pointi nyingi kulinganisha na msimu ule.
Ndio.
Hii haijatoa ubingwa. Msimu ule ilikuwa bingwa kwa sababu wapinzani wake Yanga, Azam na nyinginezo by then hazikuwa na changamoto ya kutosha kwa Simba kama ilivyo sasa.
Sawa.
Sasa Simba hii iliyofanya hivi kwenye ligi ingawa haijachukua ubingwa, Simba hii ambayo imefika fainali kombe la shirikisho barani Afrika kwa mara ya kwanza tangu yaanzishwe mashindano hayo mwaka 2003, sababu watu wanapenda kurejea ile ya kombe la CAF mwaka 1993 ya kina Kibadeni.
93.
Ni kombe sio hili, lile lilikuwa uzito wa tatu katika michuano ya CAF. Namba 1 ilikuwa klabu bingwa, 2 kombe la washindi, 3 kombe la CAF.
Ndio.
Likawa phased out 2003, likaanzishwa kombe la shirikisho baada ya kuuawa kwa kombe la washindi na lile.
Sawa. Watu wanasema Che Malone inapokuja kwenye mechi kubwa amekuwa ndio sehemu ambao anatoa sana maboko kama wanavyoita, ama huwa anachomesha sana.
Yeah.
Rekodi zake zikoje kwenye michezo mikubwa?
Nyingi anafanya vizuri kiukweli, lakini bahati mbaya sana kwenye mechi kubwa ambazo umakini wa watazamaji kufuatilia mechi unakuwa mkubwa zaidi, umuhimu wa mechi, alafu yeye ana bahati mbaya hizo ndo zinamkuta sasa, anachomesha kama unavyotoka kusema. Matokeo yake kama ilivyo kawaida, hata sehemu ya ajira, nyumbani, Unapofanya mazuri kimya, huwa hakuna tatizo lolote Kawambwa. Hii inafahamika, watu wote wanaofanya biashara, wanaofanya kazi wanajua. Si kuteleza. Ukiteleza kile ndo kinakuwa kina outshine mambo yote. Yaani kwa sababu inakuwa ni black spot katika uweupe. Kwa hiyo inakuwa rahisi kuonekana. Che Malone Fondoh ana bahati mbaya hii. Kwa mfano katika msimu huu, tukio mojawapo maarufu lilimfanya azidi kujaribia wasifu wake katika mechi hizo unazosema ni mechi muhimu katika kundi lao la A dhidi ya Satisfaction kwa Mkapa, kama unakumbuka vizuri.
Ndio.
Mwanzoni Simba anajaribu kutengeneza mazingira kwenye build up, kwenye kuikamata mechi ili washinde mechi muhimu dhidi ya Satisfaction mapema kabisa ndani ya dakika 10 za mwanzo, ndani ya dakika 5 hivi. Akafanya hicho kitu tunaita nini, kuchomesha, kutoa boko, kufanya makosa. Simba ikafungwa bao la utangulizi, mechi ikawa ngumu kwelikweli. Ilibidi of course Kibu Dennis alikuja kusawazisha mapema ikawa 1-1, lakini Simba walikuja kufunga goli la pili tena la Kibu Dennis kwa kichwa, kama unakumbuka, pasi ya Kagoma.
Dakika za jioni.
Tena jioni ilopitiliza. Yaani hiyo jioni iongeze tena. Unajua kwa sababu gani? Ilikuwa dakika 90 za kwenye ubao zimeisha, zikaongezwa dakika 7 na mwamuzi, zikaisha dakika 2 za nyongeza ya muda wa nyongeza. Kwa sababu kwa mwamuzi pale muda hujaisha. Ila kwa sisi tunaotazama kwenye dakika za kwenye ubao ilikuwa ni dakika 2 za nyongeza ya dakika 7.
Hapa ndo lawama zikaja kwa Che Malone.
Che Malone Ulichomesha wewe.
kwamba ulichomesha wewe.
Lakini hapo pia matukio mengine.
Ndio.
Mimi nakumbuka haraka haraka mechi hata msimu uliopita wakati Simba inashinda 4-2 dhidi ya Mtibwa Manungu. Alihusika kuchoma. Msimu uliopita Simba ilipotea katika harakati za ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sio msimu huu, nazungumzia msimu 23-24.
23 24.
Walitoka kumfunga Azam goli 3 tofauti na ilivyotarajiwa. Ilitarajiwa mechi itakuwa kali sana. Azam walifunga 3-0. Simba wakajiweka kwenye nafasi nzuri ya kuwania taji la Ligi Kuu Tanzania Bara wakichuana na Yanga. Wakaenda kucheza Kagera. Hiyo mechi na Kagera Simba wanaongoza 1-0 kama unakumbuka. Wakaja Che Malone Fondoh akiwa hana pressure, mpira akawa baada ya kuuosha au kuutoa hana pressure kwa sababu bado akawa anazunguka zunguka nao, akafanywa pressing akautoa ukawa kona. Hiyo kona ilikuja kuzaa bao la kusawazisha la Kagera Sugar. Mechi ikaisha 1-1. Pale ikawa tatizo kwa Simba kuja kuikamata tena Yanga, wakapoteza ubingwa. Ni baadhi ya matukio ambayo ni hasi. Bahati mbaya haya ndo yanafahamika zaidi kwa sababu nafasi anayocheza yeye ni muhimu sana, ambayo ukifanya makosa kinachofuatia hapo ni golikipa, kwa sababu ndio first line of defense.
Ndio.
Wengine wanasema ni kipa, lakini kwa maana wachezaji wa ndani yeye ndio yupo hapa. Akikosea anaenda kusalimia golikipa wao. Sasa mazuri yake hayo nilotaka kuyataja hapa na kwa takwimu, yale machache ambayo amevurunda yana nguvu zaidi kwa sababu yanaleta athari kwenye lango lao. Nafasi nyingine kiuchezaji uwanjani, Kawambwa na wasikilizaji wako, unaweza ukakosea alafu na unapoa. Nikupe mfano tu. Elie Mpanzu Kibisawala kwenye kombe la shirikisho kapiga mashuti 31, ndo mchezaji ambaye shots per match alikuwa ndo best kuliko wachezaji wote kwenye kombe la shirikisho msimu huu. Ingawa yeye alijiunga na Simba wakati wa dirisha dogo, kacheza mechi 9, mashuti 3.4 per match, sasa na mashuti 31, yaliyolenga lango mashuti 8. Kwa hiyo mashuti 30, amini mashuti 23 hayakulenga hata shabaha, aliyapiga yakaenda nje, Simba ikapoteza mipira baada ya kupasia wenzake. Hiyo yote 9, yale 8 akafunga bao moja. Lakini athari zake, si unaona mpaka mimi nianze kutoa hizi namba ndio unaonyesha kuna athari Simba ilipoteza mipira kwa majaribio tu ya kupiga mashuti, badala pengine angekuwa na uamuzi mwingine, lakini hamna anayekumbuka kwa sababu ni nafasi ambayo ni salama kwa timu, sio kihivyo. Lakini kwa Che Malone Fondoh mazuri yake mengi nimekutajia kwa mfano hapa yanakuwa outshined na hayo matatizo machache ambayo yana madhara makubwa langoni kwao. Nadhani hapa ndo utofauti uliopo, lakini kwa ujumla naweza kusema kwa nafasi aliyokuwa akichezea ni very sensitive, ni nyeti sana. Kama wanaachana, siamini ni kwa sababu hiki tunachokisema, kwa sababu hakuna mchezaji duniani perfections, yani ufanisi huko 100%.
UFM kutoka